Nini kauli ya serikali kuhusu kadhia ya maji yanayotuama maeneo mengi wakati wa mvua katika jiji la Dar es Salaam?
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti athari zinazotokana na mvua katika jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kujenga kingo za mito na mifereji mikubwa yenye urefu wa kilomita 30.7 kwa thamani ya shilingi bilioni 60 kupitia mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam DMDP. Mheshimiwa Spika, kupitia mradi wa DMDP awamu ya pili, serikali inafanya usanifu na utambuzi wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa mifereji na mito yenye urefu wa kilomita 101.15 inayokadiriwa kutumia shilingi bilioni 200 katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, vile vile TARURA kwa kushirikiana na wakala wa barabara Tanzania TANROADS wanaendelea na ukamilishaji wa kazi ya ununuzi kwa ajili ya uboreshaji wa mto Msimbazi, ikiwa ni jitihada za serikali kuendelea kukabiliana na mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Asante.
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza niseme mimi sijaridhika na jibu la serikali. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, hivi serikali ina mkakati gani haswa wa kuwatumia mainjinia waliobobea, mainjinia wa TANROADS, mainjinia wa TARURA kufanya kazi ya kutatua hili tatizo ambalo ni kubwa sana kwa nchi? Pili, pesa zilizotumika Mheshimiwa Spika ni nyingi mno kujenga barabara mkoa wa Dar es Salaam, kujenga barabara kutoka airport kuja Dar es Salaam, lakini maji yanayotuama yanaharibu kabisa sura ya Dar es Salaam. Serikali mnatuambia nini leo? Kitu cha uhakika.
Sawa, sasa Mheshimiwa Anne Kilango, nieleze kidogo hiyo sehemu ya kwanza. Umesema hujaridhika na majibu na kanuni zetu zinataka majibu yajibiwe kwa ukamilifu. Ukisema haujaridhika na jibu, maana yake serikali ije ijibu upya. Sasa nielezee hujaridhika kwa namna gani? Kwamba kilichojibiwa hapa sicho, ama hujaridhika yani wewe unavyoona serikali ifanye kazi, ili nijue maswali yako ya nyongeza yajibiwe au yasubiri jibu litakaloletwa sasa na serikali.
Mheshimiwa Spika, yajibiwe maswali yangu ya nyongeza, labda nitaridhika zaidi.
Sawa, nataka kuweka kumbukumbu vizuri za Bunge kwa sababu kazi yangu ni kusimamia kanuni, kwa sababu kanuni zinataka ukiuliza mbunge swali lako lijibiwe kikamilifu. Sasa ukisema hujaridhika, ndio nataka kujiridhisha, yani hujaridhika kwamba hii itachukua muda mrefu, ili niwe nimeelewa, kumbukumbu zetu zikae vizuri, ama jibu lililotolewa si la kweli.
Mheshimiwa Spika, jibu lililotolewa halijanifanya niridhike. Nikipata majibu ya nyongeza ya maswali yangu huenda nikaridhika.
Sawa. Kwa hiyo mimi nimekuelewa kwamba jibu iliyotoa serikali ni jibu sahihi, ila wewe ndio hujaridhika.
Ni mimi ndio sijaridhika, ni sahihi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mamangu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwamba serikali kwa kiasi kikubwa, ukiangalia kasi ya mafuriko ya barabarani, kwa mfano nenda Tandale, nenda Sinza, nenda maeneo mengi ya Kigogo, waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam ni mashahidi. Siku za nyuma kulikuwa na mafuriko mengi sana, kulikuwa kukaliki. Lakini kwa sasa kuna improvement kubwa sana baada ya mradi wa DMDP na kazi hii inaendelea. Sasa Mheshimiwa Spika, kuhusiana na mkakati wa kuwatumia mainjinia wabobevu wa TANROADS na TARURA, hicho ndicho ambacho serikali inafanya. Kabla ya ujenzi wa mifereji na kingo za mito, mainjinia hawa wabobevu wanafanya tathmini na kutengeneza ramani na michoro na kazi hizi zinafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ni kweli bado kuna changamoto kwenye barabara zetu za jiji la Dar es Salaam kujaa maji mvua zikinyesha, na ni swala endelevu ambalo inatakiwa serikali endelee kutenga fedha na kuendelea kwa hatua kujenga. Na nimhakikishie kwamba Mheshimiwa Kilango Malecela, serikali itaendelea kufanya kazi hii.